Wa kaunti hiyo Bwana Kiraitu Murungi, dhamira ikiwa bado kujinadi. Na kama anavyoeleza sasa Alan Ochanda, eneo la Meru pia linatarajiwa kuzindua chama chake cha kisiasa hivi karibuni. Hebu sasa tuungana naye moja kwa moja mtazamaji, tuweze kupata taarifa hiyo. Alan, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe juhudi ambazo zimewekwa kisiasa katika eneo hilo hasa la Mlima Kenya Mashariki kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Naam, Wambua, tu kama ulivyotaja ni kwamba pamesheheni shughuli za siasa eneo la Mlima Kenya, na ukitizama tangia pengine kule kutawazwa kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kama msemaji rasmi wa eneo la Mlima Kenya, basi kukawa na mwanya mkali sana, kukawa na mpasuko mkali sana katika eneo la Mlima Kenya. Pakawa sasa pakaibuka sehemu mbili, Mlima Kenya Magharibi na Mlima Kenya Mashariki. Eneo la Mashariki likiwa tu, eneo la Mlima Kenya Mashariki likiwa tuna kaunti ya Meru, Tharaka Nithi na Embu, ambao wanasema kwamba kwa muda mrefu wamekuwa wakinyanyaswa kisiasa na wale ndugu zao wa eneo la Mlima Kenya Magharibi, na hivyo pia tumeweza kuona wale ambao ni wawaniaji wa wadhifa wa urais katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao, hasa hususan wale ambao ni kutoka muungano wa One Kenya Alliance wakiongozwa na yule ambaye ni kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Jumajana siku ya Jumanne alikuwa hapa akakutana na magavana Anne Waiguru wa Kirinyaga, Martin Wambora wa Embu na pia yule wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki. Na hapo jana na siku ya Jumamosi tulimuona kinara wa ANC Musalia Mudavadi akiwa hapa akikutana na gavana wa eneo hili Kiraitu Murungi, ambaye majuma mawili ama matatu yaliyopita alikutana na kinara wa ODM Raila Odinga. Lakini wenyewe wanasema kwamba ndio watakuwa wakiwakaribisha wale ambao wanataka kuliongoza taifa, lakini katika muda wa majuma mawili matatu hivi pia wao watakuwa na chama chao hapa hivi, kwa sababu kumbuka kwamba kabla ya uchaguzi wa mwaka 2017 waliweza kuvunja chama chao cha APK kilichokuwa kikijulikana kama Mbas na kuweza kuunda kile cha Jubilee, lakini wanasema kwamba wameweza kusoma na kuwa na masomo makali sana kutokana na ule pengine mchakato wa kuvunja vyama na kuunda kingine, kwa sababu wanasema kwamba maslahi yao hayajakuwa yakizingatiwa au kushughulikiwa vilivyo, na hivyo ule mdahalo wa kuweza kuunda chama kipya katika eneo la Meru na eneo la Mlima Kenya Mashariki ndio mdahalo uliopo kwa sasa, na hivyo tutakuwa tunaungana naye ambaye ni mbunge wa eneo la Tigania Magharibi Bwana John Mutunga aweze kutueleza kwa kina tu. Yeye ndio anaweza kuwa hayupo katika pengine ule mchakato wa kuunda chama cha eneo la Meru, lakini ni mbunge kutoka kaunti hii ya Meru. Atueleze pengine wao kama wabunge hapa wanaunga mkono na pengine inamaanisha nini pengine kwa mustakabali wao wa kisiasa wa halafu. Pengine utueleze tu mheshimiwa, pengine tumeona kwamba gavana wa Meru Gavana Kiraitu Murungi anasema kwamba watakuwa wakiunda chama, lakini tumekuwa tukiona wawaniaji wa urais wanafika hapa, naibu wa rais anatarajiwa hapa katika muda wa juma moja. Nyinyi kama wabunge wa hapa pengine mnachukuliaje suala la kuunda chama kipya cha eneo la Meru?
Wengi kati ya wabunge wa eneo la Meru wako katika chama cha UDA. Lakini unajua katiba yetu inatupea uhuru na demokrasia. Mtu yoyote ako na nafasi ya kujiunga na chama chochote kile anatosheka nacho, kinaweza kumpatia tikiti mzuri kumpeleka ama kumpea kile kiti atakayetaka kugombea mnamo mwezi wa 8 mwaka ujao. Hivyo ni kusema kwamba hapa Meru sisi tulijiunga na chama cha UDA. Mimi niko in other words, tutajaribu kuhimiza, kuhamasisha hiki chama na kuambia watu waingie katika chama cha UDA, kwa sababu tiketi yangu nitaomba ya UDA ndio itanipeleka mbunge wakati huo mwingine. Na hivyo ni baada ya kusikiliza maoni ya watu sana huku nyanjani, baada ya kuangalia kile chama chenyewe ni chama kipya, ni chama kiko na mahitaji mengi, ni chama kinahitaji kuundwa vizuri, kinahitaji kuhamasishwa ndivyo kiweze kupata wanachama. Na umaarufu, unajua una umaarufu wa chama ni wanachama. Kwa hivyo kwa wakati huu sisi kama wale wamejiunga na UDA, kipaumbele chetu ni kuhamasisha kile chama ndivyo kiweze kupata wanachama.
Na pengine nikikuuliza tu kwa sababu na kwamba kabla ya mwaka 2017 kulikuwa na kile chama cha APK ambacho kilikuwa na mawimbi makali sana eneo la Meru, na gavana Kiraitu amesema kwamba chama kipi ambacho wanaenda kukiunda kitakuwa sawa na kile ambacho kilikuwa inajulikana kama Mbas. Nyinyi kama wabunge kutoka vyama vingine ambao ndio mmekumbatia vyama vingine, hamna pengine hofu kwamba kile chama kitakuwa kikikuwa na mawimbi makali sana eneo hili la Mlima Kenya Mashariki?
Kwa kusema kweli, sio chama kinapeleka mtu mbunge ama tuseme katika serikali ya kaunti. Sio chama, ni mtu binafsi.
Ni vile utaongea na watu, ni vile utawapatia sera zao zako, vile utauza zile sera waweze kukuelewa ni nini unawaletea. Ama kama umepata nafasi kama mimi hivi, ni vile kazi yako umefanya. Kama umefanya kazi nzuri, watu wanaridhika na kazi yako, hawajali sana ni chama gani utakuja nacho. Watu hupigiwa kura, sio chama sana kinapigiwa kura. Chama pengine hutumika katika wakati wa kujadiliana na yale kuwa na yale mazungumzo na pengine na serikali inayoundwa, kusema kwamba sisi tukiwa watu eneo hili kupitia kwa chama hiki. Lakini kule kwa UDA kuna nafasi. Sisi tukiwa wabunge wa Meru tuko na nafasi ya kutosha kuwakilisha watu wetu katika chama cha UDA na kufanya yale mazungumzo kwa niaba yao na kuweka mambo yale tunataka yashughulikiwe ya eneo hili, na tunasikizwa. Kwa hivyo si lazima tuwe na chama cha eneo la Meru ndivyo tuweze kusikilizana. Mpango wa kuvunja vyama na kuunda chama moja kinaitwa Jubilee kwetu haukuwa mpango mbaya. Ni vile Jubilee ilienda baadaye, na sijui kama kulikuwa na wazo la kuipeleka vile ilienda, lakini liloko muhimu kwa wakati huu, sisi tunajua tuko na jukumu la kuhamasisha chama kipate wanachama wengi, ndivyo kiweze kuwa na ule umaarufu. Wanaotaka kuunda vyama vingine wako na hiyo nafasi, wamepewa na hiyo nafasi na katiba, na wao pia watarudi pale tuko saa hii, watarudi kuhamasisha, watarudi kuhimiza watu waingie kwa kile chama, ndivyo kiweze kupata umaarufu. Unaweza kuwa na chama hakina hata watu, hakina hata mjumbe moja, hakina hata MCA, lakini wewe unasema uko na chama, kinakusaidia vipi? Liloko muhimu ni kuwa na watu na kuwa na wabunge, kupeleka watu katika bunge ama pia kupeleka watu katika kule county assembly. Kama chama hakiwezi kufanya hivyo, ni chama bure. Kwa hivyo okay.
Naam, pengine nikukatiza tu na swali tu, kwa sababu unasema kwamba pengine si lazima eneo la Meru ama Mlima Kenya Mashariki kuwa na chama ndipo pengine muweze kuwa kwenye meza ya mazungumzo, lakini gavana anasema na pia wadau wengine wa siasa wanasema kwamba wengine wamekuwa wakichipuka na vyama. Umeona eneo la Mlima Kenya Magharibi kuna Moses Kuria, kuna Martha Karua, kuna Mwangi Kiunjuri na wengine wengi ambao wamechipuka na vyama vingi, na hivyo pengine kutakuwa na nafasi kubwa sana hapa katika eneo la Meru. Wanasema kwamba mkikuwa na chama ndicho chombo chenyu cha kisiasa kuweza kwenda pengine kuwa katika meza ya majadiliano na wengine.
Nasema vile kumekuwa hapo mbeleni, chama kilikuwa muhimu sana, lakini kwa wakati sisi tuko UDA. Kwani UDA ni ya nani? UDA si ya Wakikuyu, UDA si ya Wakalenjin, si ya Wajaluo. UDA ni ya Wakenya wote, na sisi tuko na nafasi na tunatosheka katika UDA. Kwa hivyo kama mtu anasikia atosheki kuingia chama cha UDA, ako na hiyo nafasi ya kuunda chama kingine kile atasikia ako na nafasi nzuri, ama itaweza kuongeza ule umaarufu wake, ama kumpea nafasi nzuri kuweza kuingia katika eneo lile anataka kuingia.
Naam.
Yeah.
Shukran kabisa. Naam, ni mbunge tu wa Tigania Magharibi hapa John Mutunga akielezea tu kwa bayana kwamba pengine wao kama wabunge wana uhuru wa kuweza kuingia chama kile ambacho wanadhani kwamba pengine maslahi ya wale ambao watakuwa wanawawakilisha pale yanashughulikiwa vilivyo, na kwa hivyo wanasema kwamba kila wadau wa siasa hapa wana uhuru wa kuunda chama chao na pia wana uhuru wa kufika hapa pengine kutafuta kura au uungwaji mkono kutoka eneo hili la Meru na kwa jumla eneo la Mlima Kenya Mashariki. Lakini kumbuka kwamba pia hapa katika eneo la Meru pia kuna uchaguzi mdogo katika wadi ya Kiagu na vyama tofauti tofauti pia vimeweza kuweka pale ambao ni wawaniaji wao, na unakumbuka kwamba chama cha Kazi kile ambacho kinaongozwa na Moses Kuria pia kimeweza kuweka pale mgombeaji, na hivyo pengine kuna tarajio ushindani mkali baina yake na kile ambacho ni cha UDA ambacho unakumbuka kwamba walikuwa chini ya mwavuli wa Hustler Nation, lakini wanasema kwamba watakuwa wakiwasilisha pale wawaniaji ili pengine kuweza kuhimiza tu demokrasia, lakini unakumbuka kwamba pia kumekuwa na minong'ono kuwa itakuwa pengine inasukuma ule ushindani ambao utakuwa ukileta pengine uhusiano mbovu ndani ya chama, lakini wenyewe wanasema kwamba ni demokrasia, na hivyo ni shughuli tu za siasa ambazo zimesheheni katika eneo la Meru na pia eneo zima la Mlima Kenya Mashariki tangia kuwepo kwa zile pande za Mlima Kenya Mashariki na Mlima Kenya Magharibi.
Naam, tumeona baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya, mtazamaji, wakisema kwamba basi watakuwa wanaamua nani atakuwa rais mwaka 2022. Hivyo basi tuzidi kutegea tuone kutoka Mlima Kenya ni yapi ambayo wataweka kwenye meza kwa ajili ya uchaguzi mkuu.